Asalamu alaikum habibi,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
hali yako bwana?
Namshukuru Allah.
Hii miwani umevunja, yani umevunja mifupa.
Ado ado ado, mambo ya kifanani.
Mambo ni mazuri kabisa bwana.
Namshukuru Allah.
Vipi hali yako lakini kiujumla na familia kutokea jijini Dar es Salaam?
Mimi wallahi namshukuru Mungu na familia haijambo, iko safi kabisa.
Nimezoea kukuona we na timu yako lakini
Ya kweli, lakini hii ni safari, tumekuja wanne.
bwana, kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anaweza akakufahamu na angependa kukufahamu, hebu jitambulishe kidogo.
Ama kwa jina naitwa Isa Elfanani Mtasha, ni CEO wa Mtasha Crew.
CEO wa Mtasha Crew. Naam, bwana, tumeona Mtasha Crew katika kipindi kifupi hichi imekuwa ikija vizuri sana na ikija juu katika ufanyaji wa kazi. Tumeona kazi kama vile ya Niliza, kazi ambayo imeweza kufanya vizuri sana katika ulimwengu wa kaswaida, lakini ni kazi ambayo inadaiwa, nikimaanisha ina deni la video. Imetoka audio, tumekuwa kwa muda mrefu tukisubiri tupate video na kuna baadhi ya picha tukapata kuziona kwamba mko location. Hii ikoje habibi? Hebu tuambie.
Sio Aniliza tu, kuna kaswida sita zote zipo na video zake, lakini tupo katika mipango ya kuziachia. Kwa hiyo punde kuanzia muda huu au mwaka huu 2021 basi tutapata kuziona kaswida zote za Mtasha Crew sita, zote zitakuwa katika YouTube channel yetu ya Mtasha Crew.
Huu mwaka umekuwa ni mwaka wa vita sana, kwa sababu kila mwanakaswaid ameonyesha kuupania sana huu mwaka 2021. Unatuambia nini wewe katika maandalizi? Utakuja na kitu cha tofauti? Maanake uwanja ni mgumu, ukumbi umekuwa una fujo kidogo.
Kweli, na ndio maana mipango iko mizuri na mikakati imekaa vizuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna vinu vingi sana ambavyo viko studio, hivyo bado havijatoka, lakini pia kuna hizo video ambazo zinatakiwa zitoke, lakini tuna kolabo za kutoka nje ya nchi hii ya Tanzania. Tunazungumzia nchi jirani hapo.
Kenya,
Hapana, Malawi.
Malawi. Bwana, huyu ndiye Mtasha Crew, CEO wa kundi la Mtasha. Yeye ndiye Mtasha mwenyewe. Ukizungumzia Mtasha Crew basi unamzungumzia huyu bwana. Bwana, hebu nikuulize, tumeona Mtasha Crew kumekuwa na mabingwa na waimbaji wazuri sana wa kaswaidi kutokea sehemu mbalimbali ambao umeweza kuwaunganisha. Tutegemee kuona kazi za mmoja mmoja baada ya muda fulani ama iko vipi?
Safari hii kwamba kila msanii wa Mtasha Crew atakuwa na kazi yake kwa mwaka huu na pia atakuwa na kazi za kolabo. Kwa hiyo mwaka huu tutegemee kazi ya single single na kolabo kwa kila mmoja.
Kwa haraka haraka, Mtasha Crew ina idadi ya members wangapi?
Tunaenda 30 sasa hivi.
30. Kwa hiyo tukisema kukaa 30 hapa mmoja mmoja, kutakuwa kuna foleni kidogo kubwa mwalimu, au kutakuwa na ile collaboration ya msanii wa Mtasha Crew mmoja anashirikiana na mwingine, au itakuwa ni mmoja mmoja yeye mwenyewe kama ulivyosema
Safari hii ni mmoja mmoja na mambo yako very fast. Yani yako very fast mambo.
mpaka waishe 30 wote?
Mpaka waishe wote. Lakini hao 30 sio kama ni waimbaji wote, kwa sababu humo kuna mpangilio wa viongozi, wengine hawaimbi, wengine wanaimba. Kwa hiyo wale waimbaji tuko karibia kama 17 hivi.
17. Basi tuseme kwa pamoja ado.
Ado.